Kuna jambo tulilisema, limewakwaza.
Mtazamaji wa Bona TV, miongoni mwa shughuli kubwa mwanzoni mwa mwaka 2023 ni hii hapa ya Bwana Haji Sunday Manara ambaye anasherehekea sikukuu yake ya pili katika ulimwengu, nikiwa na maana kuzaliwa kwake, akitimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa.
Inawezekana watu wanaofanya service hapa walitukwaza, tunaomba radhi sana, lakini nawashukuru sana kwa kuacha kazi zenu. Kesho siku ya kazi, lakini mpaka saa hizi mpo.
Na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni rais wa klabu ya Young Africans Bwana Engineer Hersi Said ambaye amehudhuria katika tukio hili la kihistoria.
Lakini nashukuru pia wale ambao tumewalika kwa namna moja au nyingine hawajaweza kuhudhuria kwa udhuru mbalimbali.
Karibu tukamsikilize ni kitu gani ambacho ataka kuzungumza na Bwana Haji Sunday Manara kupitia maiki hii ya Bona TV.
Hao ni sehemu yangu na ni bahati mbaya wakaona wasije hapa. Nawashukuru pia
Heshima yako mheshimiwa.
Nzuri sana.
watu wote walionitakia heri leo.
Kwanza karibu sana katika siku ya kihistoria kwa Bwana Haji Sunday Manara.
Na nilikuwa nikiingia hivi Instagram naona Haji Haji.
Nashukuru sana.
Niambie, Engineer Haji amepita katika sehemu mbalimbali kwenye mpira wa Tanzania.
Sasa wengine nilishindwa kulike, kucomment, niwie radhi kwa sababu ya ubizi wa maandalizi.
Niambie, kwa mara ya kwanza ulikutana wapi na Bwana Haji Sunday Manara?
Kesho nitareply message zenu na kuwashukuru wote na wapenda ndugu zangu, mmeniunga mkono.
Mimi Haji nimekutana naye kama 15 years, 15 18 years nyuma, na hata mambo ya mpira alikuwa hana, alikuwa kwenye mambo mengine tu ya kijamii, na tumekutana na tumekuwa marafiki.
Tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane kwa hali na mali. Wazazi wangu, familia yangu, wote nawashukuru sana. Niseme neno moja, asanteni kwa kuja.
Baadaye akaingia kwenye mpira akiwa Simba, lakini mimi nilikuwa mshabiki na mpenzi wa Yanga.
Mziki utaendelea, chakula kipo cha kutosha, tumewaruhusu watu kwa sababu kesho ni siku ya kazi. Mungu awabariki sana.
Baadaye na mimi nikaingia kwenye mpira kwa upande wa Yanga, na baadaye tumeweza kuwa pamoja kwenye klabu ya Young Africans, na imekuwa ni safari ndefu ya mahusiano na urafiki ambao tumekuwa nao.
Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Basi kwa maneno hayo itakuwa ni utawala binafsi, burudani itakwenda kutamalaki hapa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua miaka mingi, na leo niko hapa kwenye kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia imekuwa siku ya baraka.
Naitwa Garabi MC Gara what?
Naweza kufungua pia Manara TV ambayo mimi kwangu naona ni mafanikio makubwa kwake, kwa sababu
Naomba Haji, kwa sababu leo tuko tunasherehekea pia birthday yako na mama yuko pale, hii burudani mnakwenda kutufungulia wewe na mama, sawa sawa eh?
naweza kusema Haji ni mwandishi au mwanahabari nguli.
Tafadhali Bi Rahma, naomba usogee hapa na kijana wako, mnatufungulia burudani hii na mwingine tutakwenda kuwa jioni, alafu we'll be calling it a day.
Amekuwa kwenye community ya media kwa miaka mingi sana na amefanya vizuri sana. Kwangu mimi is one of the best kwenye nchi yetu.
Thank you very much, until next time.
Naamini kufungua kwake Manara TV itakuwa ni sehemu nzuri ya yeye kuweza kufanikiwa zaidi, kuweza kuwapasha habari wa Tanzania, lakini kutengeneza vipindi ambavyo vitakuwa vinaelimisha pia.
Here we go.
Kwa hiyo namtakia kila la heri katika maisha yake, lakini pia namtakia kila la heri kwenye Manara TV, nataka aende mbali zaidi. Asante sana, nakushukuru.